Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, yalitajwa miezi, yalitajwa mawiki na sasa yamebakia masaa pekee kuelekea kwenye mchezo wa Kariakoo Derby kati ya Yanga Sports Club dhidi ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao unafanyika kwenye dimba la New Amaan Complex kwenye majira ya saa 2:15 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Miamba hao wawili wanakutana huku kila mmoja akiwa na rekodi yake kichwani. Kwa upande wa timu ya Yanga Sports Club wao wana rekodi ya kuwa mbabe mara sita mfululizo mbele ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa upande wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wao wanaingia kwenye huu mchezo wakiwa na rekodi mbaya kichwani mwao kwa kufungwa mara sita mfululizo na mtani wake wa jadi Yanga Sports Club. Kwa upande wa klabu ya Yanga naweza kusema anahitaji kuthibitisha ubabe wake mbele ya timu ya Simba Sports Club kufuatia mechi sita mfululizo ambazo ameweza kumfunga mnyama kwenye michuano mbalimbali walioweza kukutana. Lakini sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Yanga Sports Club anaongoza ligi kwenye nafasi ya kwanza kabisa pale juu akiwa na alama zake 28 akimwacha mtani wake wa jadi Simba Sports Club takribani alama 5. Hivyo kwenye mchezo huu muhimu unaweza kutoa taswira nzuri kuelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa mwaka 2025 2026. Ikitokea klabu ya Yanga amepata matokeo mazuri na kuondoka na alama tatu, bila shaka atakuwa amemwacha opponent wake wa karibu ambaye ni Simba takribani alama 8, alama ambazo kwa macho ya kawaida si rahisi kuzifikia. Lakini ikitokea mnyama na yeye ameweza kupata ushindi kwenye mchezo huu na kuondoka na alama tatu, atakuwa amejitengenezea mazingira mazuri kwenye zile mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu wa 2025 2026. Sasa kama tunavyofahamu, mechi kubwa kama hizi zenye pressure kubwa mara nyingi wadhamini mbalimbali na mabosi huwa wanajitokeza kuweka hamasa ndani ya vikosi vyao kuhakikisha vinaondoka na matokeo chanya. Sasa kwa upande wa klabu ya Yanga Sports Club kupitia tajiri wao GSM, yeye bwana ameweza kutoa bonazi kuelekea kwenye mchezo huo wa Kariakoo Derby kati ya watani zao wa jadi dhidi yao. Bonazi ambayo inatajwa bosi huyo ameweza kuiweka mbele ya timu ya Yanga Sports Club ikitokea wamepata matokeo mazuri kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Unaambiwa bosi ametia mpunga wa maana kwelikweli, ili mradi kuweza kuibua hamasa na motisha kujituma kwenye mchezo huu muhimu ambao utatoa taswira za mbio za ubingwa kwa msimu wa 2025 2026. Kiasi ambacho kinakadiriwa bosi huyu kukiweka mezani itapo timu ya Yanga itashinda ni kiasi cha milioni 700 ndizo zilizowekwa mezani kwa ajili tu ya kutia hamasa ama motisha kwa wachezaji ili kwenda kupambania alama tatu muhimu kwenye mchezo huu wa Kariakoo Derby kati ya Yanga dhidi ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa hiyo ni hamasa ambayo GSM ameweza kuweka mezani ili kuhakikisha timu inakwenda kufanya vizuri na kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Na maoni gani mwanamchezo wangu kuhusiana na hiki ambacho nimekusogezea sasa hivi? Njoo tuandikie kupitia sehemu ya comment, bila kusahau kulike, kushare, na jambo la muhimu kuliko yote hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yanaandikwa subscribe, kisha kutani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo.